Basi anayeongea ni Evans Matongo kutoka Reuben Kwa Njenga. Kwanza kabisa nashukuru bunge letu la Reuben Kwa Njenga kwa maana imefika mahala hapa kutufungua akili na kutufungua mawazo. Mahali ambapo tulikuwa tumelala tumeamka. Zaidi ya yote, ningependa ujumbe huu wangu umfikie Bwana Rais wetu Ruto, kwa maana yale maafa ambayo tunayaona mahala hapa hatujui kana kwamba anayaangalia, lakini hayasemi,
My friend, fanya fanya hivi, ambia rais.
hayasemi. So zaidi ya yote, mimi ningependa kuomba viongozi wa kanisani, Waislamu wakusanyike kwa pamoja na mapasta wote, waite rais wetu, wamkalize, wamwambie vile ambavyo Kenya ilivyo, kwa sababu tunapoangalia huku mbele Kenya yetu inaelekea babaya. Tukiashumu tu vile ambavyo tumenyamaza mahala hivi, Kenya itakuwa vibaya. Kwa hivyo mimi naomba mapasta, naomba Waislamu wenzetu tuende tukalize kiongozi ambaye ni rais wetu Ruto, tumwelezee vile ambavyo Kenya ilivyo, na Ruto awe na roho ya kusikiza wananchi, kwa sababu wananchi ambao anaoongoza ndio walimweka katika kiti ambacho amekaa mahala pale, na asiwe mtu ambaye ananyamazia. Shida ya Gen Z ni kwa sababu Ruto anaongea vitu na hatimizi. Kama mwaka jana aliongea akafunja serikali yake, lakini hao wote kwa serikali aliyofunja tena amewarudisha wote, kumaanisha Ruto kazi yake ni kutupambasa sisi kama wananchi. Kwa hivyo mahali ambapo Ruto aliko sasa hivi, mimi namweleza mawaidha yangu ni ya bure, kana kwamba asikize wananchi, asikize Gen Z, asikize vijana, ndio viongozi wa miaka ijayo. Kwa hivyo Ruto ile kitu ambayo angefanya, akae chini asikize Gen Z wanahitaji nini. Anapojua ile kitu ambao Gen Z wanahitaji, akae pamoja nao, asemesane nao, ndiposa Kenya yetu iwe Kenya yenye huru, isiwe ni Kenya ya vita ambavyo tunaangalia sasa hivi. Ruto vile ambavyo alivyo kwa sasa hivi, kwa ukweli ako na kiburi, hataki kusikiza wale wananchi ambaye anaongoza. So mimi jambo langu na himizo langu ni kumwambia Bwana Ruto, kaa chini na mambo ya kujipiga kifua uache, sikiza wale wananchi ambao unaongoza, kwa sababu kama unataka kuongoza na kifua italazimisha wewe uue hao watu wote kwanza, ndio wale ambao wanasaliwa wabaki ukiwaongoza. Lakini tunakuomba Bwana Rais, kaa na watu, kaa na Gen Z, kaa na pastors, usikize maoni ya wananchi. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini ujumbe huu umfikie Bwana Rais, asikize maoni ya wananchi wale ambao anaongoza na asikize maoni ya Gen Z. Asante sana Melissa TV.